Ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2025, ilikuwa ni majira ya saa 12:30 za asubuhi katika wilaya ya Nyamagana, katika eneo linaitwa Capri Point, kuna gari la shule ya sekondari na msingi iitwayo Blessing. Gari hilo likiwa limebeba watoto wenye umri mdogo wakiwa wanakwenda shuleni, walifanyiwa tukio baya, walitekwa na watu wasiojulikana, wakapelekwa sehemu ambapo kwa wakati huo hatukuifahamu. Wale watoto waliacha simanzi kubwa kwa wazazi wao, kwa wanafunzi wenzao, lakini kwa walimu wao. Leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025, ilikuwa ni majira ya saa 6:30 za mchana. Katika kufuatilia kwa karibu tukio hili, tuligundua kwamba katika eneo la Nyegezi, eneo linaitwa, mtaa unaitwa Nyabulogoya, katika nyumba namba 8 ndipo walipofichwa wale watoto na watekaji wako humo. Mara moja, kwa sababu kila mtaa katika mkoa wa Mwanza ulikuwa unafanyiwa doria, mara moja askari wetu walifika eneo hili, wakapata ushirikiano mzuri, wakazingira na kuivamia ile nyumba ambayo kama nilivyosema ni nyumba namba 8. Nyumba namba 8 mtaani Nyabulogoya, umbali mfupi wa mita kama 20 kutoka hapa nilipo. Baada ya kugonga mlango kwenye ile nyumba ambapo tulikuwa na taarifa za kutosha za kikachero kwamba watoto wako humo ndani, ndipo wakatokea watu wawili kwenye kile chumba kimojawapo. Watu hao ni wa jinsia ya kiume ambao mikononi mwao walikuwa na mapanga, walikuwa na nondo, walikuwa na jambia. Wakataka kupambana na askari wetu. Askari wetu kwa sababu wamefunzwa namna ya kulinda usalama wao wenyewe kwanza, wa maisha yao na usalama wa wananchi wengine, walilazimika kutumia risasi za moto. Na katika risasi hizo za moto, watu wao wawili waliokuwa na vifaa hivyo nilivyovitaja waliweza kujeruhiwa kwa risasi. Ndugu wananchi, na humo ndani katika kile chumba tumefanikiwa kuwapata wale watoto wawili. Watoto wawili wamepatikana wakiwa salama. Hivi ninavyoongea na nyinyi, tunawachukua watoto hao, tunao tayari mikononi, tunakwenda kuwapeleka katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Miili ya wale watu wawili ambao wamejeruhiwa kwa risasi, kama nilivyosema, wamepoteza maisha. Watu hao wamejeruhiwa kwa risasi na wamepoteza maisha. Utaratibu wa kuiondoa miili hiyo na kuipeleka hospitali unafanyika. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kuwasaka wale wote walioshirikiana na hawa wahalifu, ili popote pale walipo waweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua. Lakini jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza pia tunasema yafuatayo: tumechoka na vitendo vya kihalifu, tumechoka na matukio ya utekaji. Katika mkoa wa Mwanza hatutafumbia utekaji na uhalifu mwingine kwa namna yoyote ile. Narudia tena, mkoa wa Mwanza hatutafumbia macho vitendo vyovyote vya utekaji katika